Musaja haithuma yabqa almakan atharihim matira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hakika nimetoswa baharini, lakini walio kupinduka baharini wanajua sio unakufa tu hivi hivi, lazima upige pige miguu, pige pige mikono, unakufa taratibu, sio baada umewekwa tunaingia kama jiwe. Haitakiwi. Sallu ala nabi. Ninachokifanya hapa ni kutaharaki na kupata hiyo pumzi ya kuweza kuondoka duniani wakati nimetoswa baharini. Sallu ala nabi. Shekhe, hivi viwanja hivi sisi tuna viwanja vyetu, jamaa wanafahamu, lakini sio hivi. Kwanza haya madudu tuliyoyashika haya watu watashangaa sana, lakini alhamdulillah ndio hivyo sasa, ndio hivyo hivyo. Kila wakati watu wana zama zao, kila watu wana zama zao. Sasa hivi viwanja ukifikiria watu waliopita, leo tunaambiwa sisi tusimame wapi na wapi, lakini tutafanyaje? Hata katika fiqh wanasema mtu akikosa maji atayamam, huambiwi usiswali. Ndio tunachofanya sasa. Sallu ala nabi. Shekhe, tunatabaruku, labda na sisi tukawa kama wao, tujinasibishe na sisi labda tukafikia huko. Wenzetu wamefanya mengi, kila mmoja hapa atakayesimama atataja mema walioyafanya. Hawa ni qaumun kiramu sajaya haithu ma jalasu yabqa almakanu ala atharihim atira. Nani atakataa hilo? Kila unakozunguka, tumekwenda Kondoa huko tumekuta atira, tumekwenda Bungu kwa Sheikh Hassan Rashidi tumekuta atira. Kila unapokwenda akina nani wamefanya hayo? Sallu ala nabi. Sasa mimi na wewe tutafute, tutatajwa kwa lipi? Sallu ala nabi. Ndio vitu sio tu nini sisi nafasi yetu iko wapi? Sallu ala nabi. Kuna kitabu kimoja nilikikuta kinataja habari za utaratibu wa kuingia watu motoni. Sallu ala nabi. Nikasema hii inakatisha tamaa kabisa. Siku ya kiyama watu watafufuliwa swafu 120, lakini swafu moja urefu wake Allahu akbar hautajiki, wala upana wake hautajiki, lakini safu tatu tu ndio watu wa peponi. Sallu ala nabi. Sasa nikafikiria Ridhiwani, iko wapi safu yangu mimi? Nikawafikiria na wenzangu kusengenyanda ndio amali zetu, kufitiniana ndio kazi yetu, iko wapi safu yangu? Mwenyezi Mungu atuelekeze tupate njia za mabwana wakubwa. Hawa qaumun kiramu sajaya haithuma jalasu yabqa almakanu ala atharihim atira. Hawa ni watu ni watukufu, qaumun kiramu sajaya, popote walipokaa pale utakuta hapa kuna msikiti, hapa kuna zawia, hapa kuna kusomeshwa, hapa kuna fanya hivi. Sisi nafasi yetu iko wapi? Nani katika sisi kataharaki? Haya majengo tumeyakuta, alhamdulillah amekuja kuboreshwa, lakini wewe tuna angalau una kitundutundu labda cha ndege ndege tu hivi kidogo, ukaonesha mimi kile pale cha kwangu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie kila kheri. Shekhe, sisi tuna viwanja vyetu, lakini hapa niko baharini kweli, sio mchezo. Na kama unabisha njoo simame uone, utajua hapa ni baharini au nchi kavu. Wewe unafikiri mchezo mchezo tu, litakutoka jasho kwenye kucha ile, sitoi jasho, litatoka jasho. Sallallahu ala nabii. Sio kila anasimama utasimama tu utasema viwanja ni hatari. Mwenyezi Mungu na kila akija hapa kila mmoja ashike adabu yake, yani kwamba khali hadhaka mahama qaddamuka wara. Ukitaka kusema utawasali kwa hawa waliokuambia, ukitaka kujifanya kwa ubabe wako tu utanasa.
Mimi pale Sheikh Twala alikuwa ananiambiaje, ujitayarishe utasema. Kabisa Sheikh Twala, mwambie Sheikh ya mimi hapana. Lakini sasa mwenzangu naye anasema utasema. Lakini na mimi nikatawasali kwa huyu Sheikh Mahmud. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.